Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Katika makala part 3 tuliishia sehemu isemayo ikiwa dunia sasa ya sayansi na teknolojia, mambo ya mashetani na makafara yapo katika hela kubwa kama USD, na tena kwa kiasi kikubwa sembuse enzi zile za German Empire. Sasa ndiyo nakuja kwenye rupia. Ni kweli ile koni ya rupia ina maajabu fulani hivi ambayo yakichanganywa na mazindiko na kafara zingine huwa inaleta kile mtu anataka kuwa, aidha pesa ama cheo au tajiri. Hii inatokana na kuwa hela rupia ilipata zindiko zito sana tena sana. Hilo ni zindiko la damu ya binadamu. Wakati wa utengenezaji wake, madini yaliyotumika kuitengeneza yalikuwa yakichanganywa na damu za binadamu. Zati ya wai Wajerumani wakati wanaondoka walizificha hizo hela sehemu mbalimbali za Tanzania, hasa katika maboma, makanisa, hasa Moravian, mito, visima na mashimo marefu. Sehemu nyingi hupatikana mkoa wa Mbeya, Iringa na kadhalika, ambapo pesa zenye zindiko hilo kubwa zipo na ghali zaidi. Na Wajerumani waliweka alama kibao hasa katika magome ya miti mikubwa na mawe, na huwa wanakuja kuchukua hizo rupia na madini mengine waliohifadhi baada ya vita ama walioficha baada ya vita hivyo vya pili vya dunia. Baadhi ya sehemu ambazo hazina hizo zenye zindiko kubwa zilifichwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya Makongorosi, kijiji cha Ujerumani. Hapo pana mgodi wa dhahabu wa zamani sana wa Wajerumani, ni Deep Gold Mine. Kuna mashimo makubwa manne, ni makubwa sana. Sehemu zote zilizojengwa hospitali za Mission Moravian, hasa Mjerumani fulani ambaye kwa sasa ni marehemu, ila watoto wake wanaendeleza gemu, anaitwa Lena, katika hospitali ya Mbalizi, Ifisi, Songwe na Matema Bichi. Ukienda Mwakaleli Tukuyu unakutana na mission ya Mjerumani pale. Pana maajabu mengi sana ya kustaajabisha. Nitakueleza katika mtiririko wa makala hapa hapa ndani ya HMG, maana mengi nimeyashuhudia katika pitapita zangu, ikiwemo mtu alionekana usiku akiwaka taa kichwani maeneo hayo. Huko Peramiho, hiki ni kijiji kilichosheheni underground ways na investment za kutosha. Hospitali ya Litembo njia kwenda Mbamba Bay ni hospitali kubwa tu na ipo maporini. Sijui kipindi kile ilipoijengwa litageti nini, maana ni muda sana, lakini intelligence yetu inasema chini pana hazina nyingi za Mjerumani. Mkoa wa Mbeya katika safu za mlima Livingstone, hasa ukipandia katika kijiji cha Kandete, ukifika ndani ya msitu mzito, kuna nyumba nzuri sana imezungushiwa uzio wa seng'eng'e, lakini ina zaidi ya miaka 50 haijawahi kufunguliwa. Katika pitapita zetu HMG tuliposogea mita kama 50 hivi kutoka pale ilipo ile nyumba, tuligundua kuna shimo kubwa sana ambalo linaingia ndani ya zile nyumba. Ni sehemu yenye msitu mzito sana na wa kuogofya, maana hata mchana ni giza lipo. Katika kilele cha mlima Livingstone kule Mbeya, katika kijiji cha Matamba huko Mbeya, ukiwa unapanda kijiji hicho kupitia Matamba juu kuelekea mlimani, ukifika juu kabisa mlima, kuna sehemu chemchem za maji zinatoka, na mahala hapo pamejengewa vizuri sana, panavutia, lakini ni juu ya mlima. Lakini kuna ng'ombe alipotelea hapo kimaajabu kama kizuka tu. Ni eneo hilo ambapo kuna mti ukiwa mlimani huoni, lakini ukitoka mlimani unauona. Mti unapokuwa mlimani huoni, lakini ukitoka mlimani unauona. Haya ni maajabu ya zindiko la rupia katika HMG. Tutakuchambulia zaidi na zaidi kadiri ya uwezo wetu. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.